Inanena, imetukomboa, imetukomboa, imetukomboa. Meredojevia orandoveketirima. Bwana Yesu, ninaliinua jina lako takatifu. Nimekuja madhabahuni pako chini ya mkono wako ulio hodari. That's why ukasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Ni wakati tena ambao tumekuja chini yako sisi kama watoto wako. Ninapungua chini ya madhabahu yako nikisema Roho Mtakatifu ongezeke. Roho Mtakatifu kaongezeke kwenye maarifa, kwenye hekima, kwenye ufahamu, kwenye akili na kukujua wewe katika ishara na miujiza na nguvu zako. Bwana, asante maana uko tayari kutuhudumia. Ninaalika wale malaika wa zamu ambao Mungu leo ni zamu yao. Katika ibada tukafanye nao kazi malaika wa zamu, wakalete kila ambacho kimekusudiwa kitufikie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaubariki ujumbe huu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. We pray, shout amen. Waweza kuketi. Kichwa changu cha ujumbe tangu siku ya kwanza kilikuwa ni spiritual systems. Ni somo ambalo ni la muhimu sana kama watoto wa Mungu. Ni somo ambalo ukilifanyia kazi ulimwengu wa roho hautakusumbua. Ni somo ambalo ukilitendea kazi ulimwengu wa roho utauendo vizuri na utaweza kumwelewa Mungu katika marefu yake na mapana yake. Kwa nini? Kwa sababu ni somo ambalo limekuja kwa ajili ya revelation. Ukishaelewa kuhusu mifumo ya kiroho, basi moja kwa moja lazima Mungu aonekane kwa namna tofauti. Sikia nikwambie kitu hiki. Mungu afanye usichokijua. Kuna level ukifika Mungu anafanya usichokijua. Lakini kuna level ukifika Mungu afanye usichokijua. So Mungu anafanya kile unachokijua. Kile ambacho hata akili yako inaelewa, yes, hiki Mungu anafanya, yes, hiki anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hatua ukifika usichokijua Mungu atakufanyia. Lakini ukishakomaa kwenye wokovu, hizo hatua zinasaulika tena. Mungu anafanya vile unavyovijua. So vile unavyovijua ni picha halisi ya kuonyesha kwamba Mungu anao uwezo wa kuvifanya. Haijalishi unavijua kama sehemu ya kwamba vimekushinda, umevijua kama sehemu ya kwamba uviwezi, umevijua kama sehemu ya kwamba vigumu, it doesn't matter umevijua kama nini, lakini namna yoyote ambayo umejua hayo unayojua yanaweza kuleta picha ya kwamba Mungu anaweza kufanya. Sikia, popote pale ambapo kuna kujua, kuna kitu ambacho Mungu lazima aonekane. Oh, kujua kunafungua kitu cha Mungu. Na ndio maana Bible inasema kwamba baada ya Adamu na Eva kula tunda, Biblia inasema hivi, wakajijua wako uchi. Mungu akauliza, ni nani aliyewaambia ninyi mko uchi? Ni nani? Kwa sababu alikuwa anaelewa hawajui, lakini walipojua ya kwamba tumemkosea Mungu, automatically Mungu naye akasimama kuwatafuta. Akasema, Adamu, Adamu, uko wapi? Uko wapi Adamu? Lakini alikuwa ni matokeo ya Mungu kuita sauti ya Adamu, Adamu, uko wapi Adamu? Kama sehemu ya Mungu kuelewa tayari hawa watu tayari wameshajua. Kwa hiyo unapojua unafungua mlango wa Mungu kusema. Unapojua unafungua mlango wa Mungu kuonekana. Haijalishi ataonekana kwa jinsi ipi, but unapofikia ule upeo wa kusema hapa I know, maana yake kuna cha Mungu kinaweza kikaanza hapo hapo. It doesn't matter ni kizuri au ni kibaya. Lakini sasa ikiwa umejua katika upande wa mema, maana yake unaruhusu Mungu kuonekana kwako kwenye upande wa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kujua. Mshike mkono jirani akombe jirani, tafuta kujua. Mwambie tafuta kujua. Unapojua maana yake unajiopen katika Mungu. Kuna cha Mungu ambacho kinaweza kikaflow at any time. Okay. Sasa moja ya vitu ambavyo vitatupa kuwa na base nzuri ya ulimwengu wa roho basi ni system, ni systems, ni mifumo ya kiroho. Na tupo kwenye mfumo wa kiroho ambao ni wa muhimu sana, ambao tayari kipindi kilichopita tuliwekea foundation na leo tutaumalizia katika ufunuo wa namna hii. Mfumo huu ni mfumo wa Mungu kuhakiki. Utaweka mabano, Mungu afanyi bila kukuapprove. Okay, mfumo wa Mungu kuhakiki, utaweka mabano, Mungu afanyi bila kukuapprove.
Sasa mara nyingi tumezoea kuona tunapoomba Mungu anafanya, tunapoomba Mungu anatenda, tunapoomba Mungu anajibu, tunapoomba kuna cha Mungu ambacho kinaendelea. Lakini hii ni akili ya watoto wachanga rohoni, yani wale wa rohoni walio wachanga, basi hii ndio akili yao. Lakini wale wa nuruni waliokomaa wanaelewa ya kwamba maombi sio tosha tu katika Mungu kufanya. Yaani baada ya kuomba Mungu anakupeleka kwenye hatua ya pili, inaitwa hatua ya Mungu kukuapprove. Emsema baada ya kuomba Mungu anatuweka kwenye hatua ya pili ya kutuapprove, kutuhakikisha. Kuomba tutaomba, kuhakikisha tutahakikishwa. Kwa kinachopelekea Mungu afanye ni kwa sababu tayari tumemaintain kwenye upande wa kuhakikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasoma katika kile kitabu cha Mwanzo 22, 12, 17. Nikasema kwamba Mungu wakati anamuita Ibrahimu akamtolee mtoto wake, Mungu aliye hai, wakati anamuita Ibrahimu akamtoe mtoto wake, Mungu hakutafuta mjadala na Ibrahimu. Yeye baada ya kuongea Ibrahimu akafanya. Sasa Ibrahimu mara nyingi alikuwa amezoea kutoa sadaka ya wanyama. Emsema Ibrahimu alizoea kutoa sadaka za wanyama. Ehe. Lakini siku hiyo Mungu akabadilisha mfumo. Akabadilisha mfumo. Siku hiyo Mungu akataka sadaka ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema Mungu akabadilisha mfumo, akataka sadaka ya mtu. Kwa hiyo before Mungu alikuwa ana mfumo wa sadaka za kawaida, lakini siku hiyo kwa Ibrahim Mungu akabadilisha mfumo, akaleta mfumo wa tofauti kwa Ibrahim, na huo mfumo ulikuwa ni mfumo wa kutoa mtu. Kwa hiyo mara ya kwanza wakati Ibrahimu anamchukua mtoto, Ibrahimu alielewa labda Mungu anaweza akabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema Ibrahimu alielewa huenda Mungu akabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau. Kwa hiyo Ibrahimu alielewa huenda Mungu akabadilika, huenda akabadilika. Lakini Ibrahimu tangu amemchukua mtoto anaenda kumtoa, Mungu hakubadilika, alinyamaza kimya. Akiwa njiani, Mungu alinyamaza kimya. Akiwa amefika kwenye eneo la kutoa sadaka, Mungu alinyamaza kimya. Anamfunga mtoto wake kamba ili amweke juu ya madhabahu, Mungu alinyamaza kimya. Aliwekwa juu ya madhabahu, Mungu alinyamaza kimya. Mungu akanyamaza kimya mpaka Ibrahimu anatoa kisu, Mungu alinyamaza kimya. Ibrahimu anapandisha kisu juu, Mungu alinyamaza kimya. Wakati Ibrahimu anakishusha chini atoe uhai, Mungu akaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema jitahidi kumuelewa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa dakika za mwisho. Unaweza ukawa unalitafuta jambo katika hatua ya kwanza ukaona ora, ukaenda hatua ya pili ukaona ora, hatua ya tatu ukafika ile hatua ya mwisho kusema hapa mimi ndio basi tena. Katika hiyo hapa mimi ndio basi tena, Mungu ndio akatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hapa tunapata funzo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa dakika za mwisho. Hebu sema Mungu wetu ni Mungu wa dakika za mwisho. Okay, usisahau hilo. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa dakika za mwisho. Kwa dakika za kwanza Mungu hakumwambia kitu Ibrahim, lakini mwishoni ndio Mungu akaja kuongea na Ibrahim ya kwamba usimfanye hivyo mtoto. Hilo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo never give up, haijalishi upo kwenye hali gani, elewa tu Mungu ni Mungu wa dakika yako ya mwisho. Ukiona Mungu bado hajaongea, ujue bado hujafika dakika ya mwisho, hata kama imeathiri namna gani. Yaani hata kama unaona kuna hasara namna gani, au kuna hatari ya namna gani, au kuna nini ambacho kinakuogopesha ambacho unaona mimi nimefika mwisho, ukiona sauti ya Mungu bado, basi ujue bado sio mwisho, haupo kwenye dakika za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ile dakika ya mwisho ukifika, Mungu lazima aongee. Mtazame jirani yako, mbe jirani, kwenye ile dakika ya mwisho Mungu lazima aongee. Mwambie jirani, jirani, kwenye ile dakika ya mwisho Mungu lazima aongee. Sema kwa jina la Yesu, ninainua roho yangu, nainua roho yangu, nainua nafsi yangu, nainua mwili wangu kwenye dakika yangu ya mwisho. Mungu wangu ukaongee. Niwapo, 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 niwapo kwenye dakika ya mwisho, Mungu ukaongee, usinyamaze kimya. Nikifika dakika ya mwisho ya ufahamu wangu, ya utashi wangu, ya uelewa wangu, Mungu usinyamaze, Mungu ukaongee. Okay. Ukitaka kujua umefika kwenye dakika ya mwisho, ni ile sauti ya Mungu inayokuja mwishoni. Lakini ukiona bado hujapata sauti ya Mungu inayokuja mwishoni katika hali unayopitia, basi bado hujapita au bado hujawa kwenye dakika ya mwisho. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, hebu mshike mkono afu nyanyuka naye, maana amekaa kimajaribu jaribu kweli. Mwambie jirani, hebu nyanyuka. Sikia nikueleze kitu hiki cha msingi sana. Naongea kitu ambacho kiko sensitive sana. Ukifika kwenye dakika za mwisho, Mungu lazima aongee sauti. That's why Ibrahimu aliponyanyua kisu akitaka achome, yuko kwenye dakika za mwisho akitaka achome, Mungu ndo akasema. Kwa kwenye dakika ya mwisho Mungu huongeaga. Hem, sema kwenye dakika ya mwisho Mungu huongeaga. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ukiona wewe sasa kwa akili zako timamu, kwa ufahamu wako timamu, kwa uelewa wako timamu, unajiona niko mwisho, nimefika mwisho, mwisho wa akili zangu, lakini Mungu hajaongea, Mungu hajasema, ujue bado hujafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, ukiona umefika mwisho, lazima kuna sauti ya mwisho ya Mungu. Lakini ukiona akili zako zimefika mwisho, ufahamu wako umefika mwisho, alafu no sauti ya Mungu, yani sauti ya Mungu haipo, basi haujafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikomo cha kwamba niko mwisho wa akili zangu ni ile sauti ya Mungu ndio ina prove uko mwisho. Lakini ukiona hamna hiyo sauti, basi ujue bado haujafika mwisho. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, komaa. Mwisho sio mwisho wa akili zako, ni ile sauti ya mwisho ya Mungu. Huo ndio mwisho wa akili zako. Bado hujanielewa vizuri. Mwambie jirani mwisho, mwambie jirani mwisho sio mwisho wa akili zako. Mwisho wa mtu ni ile sauti ya mwisho ya Mungu juu ya mtu. Hapo ndo kuna provide au kuna proof ya kwamba niko mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua mkono wako wa kuume juu. Sema, Bwana Yesu, mara nyingi nilipopita kwenye mazingira ambayo akili yangu haikuona njia, nilisema hapa ni mwisho. Mara nyingi nilipopita kwenye mazingira ambayo utashi wangu haukuona njia, nilisema hapa ni mwisho. Kuna kipindi nilifika mwisho wa akili zangu, nikasema hapa ni mwisho. Lakini leo umenielewesha, umenipa kitu kingine. Kumbe mwisho wa akili zangu ni ile sauti ya mwisho juu yangu. Asante Mungu. Wakati ambao sioni njia, akili zangu zimefika mwisho, basi huo sio mwisho, maana mwisho wangu unabebwa na sauti yako, katika jina la Yesu. Waweza kukaa. Kuna watu uwaga wanazalisha miisho yao wenyewe, alafu Mungu haitambui. Naongea kitu hiki. Kuna watu uwaga wanazalisha miisho yao, alafu Mungu haitambui. Sasa just imagine umezalisha mwisho wako, alafu shetani naye bado hajakufuata, bado hili na lile. Ndio maana kuna kipindi unaweza ukapita kwenye mazingira kuna umezidiwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niongee kitu hiki. Watoto wachanga kiroho wanajua mwisho wa mtu au mwisho wa akili ya mtu ni pale ambapo akili za mtu zimefeli, au ni watoto wachanga kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema ile akili ya mtu inapofeli na ule ufahamu wa mtu unapofeli, ndio mtu anasema ya nimefika mwisho, nipo mwisho wa akili zangu. Kwa nini? Kwa sababu sioni njia, sioni upenyo, sioni chochote, so niko mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ametry tena na tena, lakini hakuona jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema amejaribu tena na tena, hakuona jibu.
Kwa maana yake mtu anasema nimefika mwisho, au na watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa aliyokomaa kiroho, mwisho wa mtu ni ile sauti ya Mungu ya mwisho kabisa. Unasema yes, hapa nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sauti ile ya Mungu inapokuja ya mwisho kwenye mwisho wa jambo la mtu, tunasema ilikuja kuthibitisha kwamba uko mwisho. Lakini ukiona uko mwisho akili zako, wewe unasema ndio mwisho, ndio huo mwisho unauita mwisho wa akili zako. No sauti ya Mungu, basi hujafika mwisho bado. Yaani Mungu anakuona bado hujafika mwisho. Kwa maana yake kaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa mtu unakuwa approved na ile sauti ya Mungu ya mwisho. Unasema ya kumbe nilikuwa mwisho, kuna sauti ya Mungu. Kila mwisho wa mtu umebebwa na sauti ya Mungu. Na kikomo cha mwisho wa mtu ni ile sauti ya Mungu. Ukiona hamna sauti ya Mungu, basi maana yake hujafika kwenye kikomo cha mwisho wako. So hauko mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ukomae, ukaze. Tazame jirani yako, mwambie kaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuendelee mbele kidogo. Nikasema mahitaji ya mtu yamebebwa katika hatua kama mbili hivi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hitaji la mtu ambalo ndio jibu la mtu. Hatua ya pili imebebwa na kitu kingine ambacho waga kinakuja kabla ya uhitaji. Nikasema unapoingia kuomba umeingia kwenye biashara za kiroho. Sema maombi ni biashara za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni spiritual business. Maombi ni biashara ya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu atufundishaye kupata faida. Kwa maana yake si Mungu atufundishaye kupata hasara. Ukisoma Isaya kwa tafsiri hii ina maana yeye ni Mungu wa faida, sio Mungu tu wa faida. Maana yake anajua hiyo faida inapatikana vipi. Sio tu anajua inapatikana vipi, maana yake huyo ana akili ya hiyo faida. Sio tu akili, maana yake huyo ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mfanyabiashara. Mungu apende hasara, anapenda faida. Na ndio maana yuko lazi kukuona wewe unalia, hey baba inakuwaje napitia, lakini akafurahi tu kukuona ibadani. Amekubebesha jaribu gumu eti ili mradi uombe. Amen. Kwa sababu Mungu anapenda faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko lazi upitie mapito mazito ya kukupita mpaka umri. You know, kuna mapito unaweza ukapita mpaka sasa, Bwana mapito yamenizidi umri, yamenizidi uzito, mapito ni mazito kuliko hata mimi, yamenizidi akili, mapito yamenizidi ufahamu. Maana unajikuta unawaza fufiki mwisho. Kwa unasema hapa mapito yamezidi akili. Unafikiria afu bado ufike mwisho, unasema bado mapito yamenizidi ufahamu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nini? Manake umeachiliwa lililo kubwa, lakini Mungu anafurahi kukuona eti unakuja ibada japo unapitwa. Mungu anajisikia raha unapoimba hosana hosana hosana, lakini lipo linakuuliza. Mungu anasikia amani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema huyu ni Mungu ambaye anatufundisha kupata faida, ni Mungu wa namna hiyo. Amen. That's why Bible inasema Mungu ni pendo. Lakini Ebrania anasema kwamba Mungu ni moto ulao. Huyo huyo Mungu. Kwa kuna wakati anakuwa kama pendo, lakini kuna wakati anakuwa kama moto kwa mtu. Amen. Kwa hiyo iko hivi. Nini tunachojifunza? Tunachojifunza ni kwamba maombi ni spiritual business, ni business kati ya mtu na Mungu. So mwana maombi akiwa kwa Mungu, maana yake lazima aweke attention. Nikasema kuna watu waga wanadharau maombi, hata maombi yao. Kuna wengine wanaheshimugi maombi ya madhabahuni tu hapo. Mtumishi akisema tuombe, basi ndo anakaza mwenyewe, anaomba, anajiona yuko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaheshimu maombi ya madhabahu, lakini akiwa nyumbani haheshimu maombi yake. Hakuna sumu mbaya kama mwana maombi kutoheshimu maombi yake wherever atakapoombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, heshimu maombi yako, heshimu dua yako. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni spiritual business. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake upo kwenye business ya wewe na Mungu wako. Kuna kitu unampa Mungu, kuna kitu Mungu anakupa. Mbadilishano. Tafsiri ya business ni exchange. No exchange, no business. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona kuna exchange, tunasema moja kwa moja kuna business ambayo imekuwa conducted hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unampa nini Mungu? Wewe unampa faith. Mungu anakupa nini? Mungu anakupa mambo mawili. Kwa hiyo kama ilivyo katika hali ya ulimwengu wa mwili, hali ya ulimwengu wa mwili, mfanyabiashara ili atoe bidhaa lazima apewe hela. Msema mfanyabiashara ili atoe bidhaa yake ampe mnunuzi. Mnunuzi lazima ampe mfanyabiashara hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo ilivyo Alafu mfanyabiashara ndo anampa yule mnunuzi kile anachokitaka, bidhaa yake. Nikasema kwamba mfano maji haya yalikuwa dukani, hajajileta na miguu. Msema maji hayana miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji yalikuwepo wapi? Dukani. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona hapana, mtumishi wa Mungu hawezi kuhubiri hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niende. Alafu hii ni baraka kubwa sana, maana yake anashare upako na Mungu wa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia thawabu ile nayoipata kwa siku hii ya leo naye anayo. Amen. Kwa maana nikisikia kidogo ko na mimina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna thawabu kubwa sana. Mungu ambariki mno. Okay, niendelee mbele. Lakini maji haya yalikuwa dukani, ila ni mtu ambaye akatoa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoa hela kwa yule mwenye duka, mwenye duka ndo akampa nini? Maji. Kwa hiyo hela ilifanyika kama medium tu ya kuexchange. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hela kuwa maji. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine ukiona maji manake umeona hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, sema ukiona maji manake umeona hela. Okay, jambo la kwanza. Jambo la pili, niende mbele zaidi. Kwa hiyo tukiingia kwa Mungu pia tumeingia kwenye business kati ya sisi na Mungu. Kuna sisi tunampa Mungu alafu kuna kile Mungu anatupa sisi. Okay, sisi tunampa Mungu nini? Sisi tunampa Mungu faith, imani. Imani ni hela ya kiroho. Tunapozungumza kuhusu imani, maana tunazungumza kuhusu spiritual currency. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu imani ni hela ya kiroho. Hem, sema imani ni hela ya kiroho. Imani inanunua kila kitu. Imani inanunua kila kitu. Imani inanunua kila kitu. Kwa sababu nini? Imani ni hela ya kiroho. Kwa hiyo unatoa imani, unatoa faith kwa Mungu. Wakati unampa Mungu imani, Mungu anakupa mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu anakupa lile unalolitaka, yaani anakupa jibu. Lakini jambo la pili, Mungu anakupa baya. Tazama jirani yako, mwambie jirani, unajua Mungu analetaga mabaya. Mungu ni Mungu wa huruma, ananipa mazuri, ananipa mazuri. Mjui Mungu. Amen. Mungu wewe ni mwepesi, Mungu mzito. Mungu wangu yuko simple, Mungu hayuko simple. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siku tu akikubadilikia utaelewa kwamba Mungu hayuko simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, lazima umuelewe Mungu katika upeo huu. Kwa hiyo wewe unamwomba Mungu, kuna kitu unatoa kwa Mungu. Mwana maombi yote tu anakisema, Baba nitendee, maana yake anatoa imani kwa Mungu. Kila ombi linanyanyua imani. Hebu sema kila ombi linanyanyua imani mbele za Mungu. Kwa sababu ombi bila imani maanake ombi limekosa kitu cha ku exchange. Hebu sema maombi bila imani, maombi yamekosa kitu cha kubadilisha. Mungu wangu akusaidie kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo manake mwana maombi akiingia tu, akianza tu Baba nimekuja kwako, manake ananyanyua imani. Manake kuna kitu anataka abadilishane na Mungu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu anamletea mawili, anamletea jibu, anamletea na mabaya. Lakini kabla jibu halijafika, Mungu anaacha mabaya yamfike. Mabaya yanakaribisha jibu. Unapoona kuna mabaya yaliyoanza, maanake kuna jibu liko hapo. Mabaya yameficha jibu. Okay, Mungu huwa analeta mabaya. Ni kwa sababu sisi tunamuelewa Mungu katika namna nyingine. Unajua watoto wa Mungu wanamuelewa Mungu katika namna ambayo ya mapokeo. Kama Yesu tulioletewa. Yesu kwenye TV, Yesu wa macho ya blue, Yesu ana nywele, lakini nakwambia Yesu hakuwa na nywele ndefu. Tusome kidogo wa Korinto ili uelewe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nitaliona haraka haraka ili andiko. Amen. Ni lazima umwelewe Mungu katika upeo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, sema nitamwelewa Mungu katika upeo mwingine. Sitamwelewa Mungu katika upeo wa kawaida kawaida. Mimi nitamwelewa Mungu katika upeo wa tofauti sana. Embu omba, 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 omba. Sema Mungu nipe upeo wa tofauti sana. Nipe upeo wa tofauti sana. Mwambie Mungu nipe upeo wa tofauti sana. Nipe upeo wa tofauti sana. Mwambie Mungu nipe upeo wa tofauti sana. Nipe upeo wa tofauti sana.
Mwambie Mungu, nipe upeo, nataka upeo, nataka upeo, nataka upeo wa tofauti sana. Sitaki upeo wa mapokeo, sitaki upeo wa mapokeo, sitaki upeo wa mapokeo, sitaki upeo wa mapokeo. Mwambie Mungu, nataka unipe upeo wa tofauti sana, upeo wa tofauti sana. Prayer, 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 prayer. Mwambie Mungu, nipe upeo wa tofauti, nipe upeo wa tofauti, upeo wa tofauti sana, wa tofauti sana, upeo wa tofauti sana, akili ya tofauti. Sitaki akili ya kawaida. Akili ya kawaida inafika mwisho, lakini akili ya Mungu haifiki mwisho. Akili ya kawaida inafika mwisho. Akili ya kawaida inafika mwisho. Akili ya kawaida inafika mwisho. Mwambie Mungu, nataka unipe akili za tofauti, za tofauti, za tofauti, za tofauti. Raba shaka rabodizia narimando zekedirima raba zekekeridozia ramanda zaya mandozia raba repada zekerika ribadaza yakarebodo zekerima yakarimando zerita raba zekerita rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu akupe akili ya tofauti sana. Wakristo wengi wapo kwa Mungu lakini wanatembelea akili ya mapokeo. Amen. Wanatembelea akili, sema wanatembelea akili ya mapokeo. Sema Wakristo wengi wanatembeleaga akili ya mapokeo. Amen. Kwa hiyo hata Yesu wanaomjua wao ndio Yesu yule mwenye nywele ndefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile ni movie tu ambayo imekuwa connected, amen, kwenye karne tu ya 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bible haimtambui Yesu akiwa na nywele ndefu. Ukisoma hii hapa Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 13 utarukia na 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio akina Paulo alivyokuwa anamjua huyo. Amen. Hey, lakini sisi tunaelewa yule Yesu wa nini? Nywele ndefu. Unaweza kuelewa kanisa liko chini ya nini? Ya mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ni mfano mdogo ndio uelewe akili za watu wengi walivyojiweka chini ya mapokeo. Sema ndivyo nielewe. Sema ndivyo nielewe akili za watu wengi zilivyo chini ya mapokeo. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kumuelewa Mungu wewe. Sema lazima nimuelewe Mungu katika moment ya ajabu sana. Sema lazima nimuelewe Mungu katika namna ya ajabu sana. Kumuelewa Mungu kunahitaji namna tofauti. Utasikia Yesu, Yesu mzuri, lakini kibaibu ilikuwa kumpenda Yesu ilikuwa inahitaji revelation. Ay. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, tunaelewa Yesu mzuri ni kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie na kwenye ulimwengu wa mwili ilikuwa kumpenda Yesu inahitaji revelation. Kuna wengine kuwapenda inahitaji ufunuo. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu hiki cha Isaya, Isaya 53, Isaya 53 mstari ule wa pili unamzungumzia Yesu yukoje yukoje. Isaya 53:2. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Yesu halisi. Kwa hata kumpenda Yesu katika mwili ilikuwa inahitaji revelation ya mwili. Amen. Yeah, iko siku tutafundishana kuhusu ulimwengu wa roho kwa kina zaidi. Tumuelewe Mungu kwa kina. Lakini utamsikia mtu Yesu hivi na vile. Watoto wa Mungu tuko chini ya mapokeo. Kanisa la Mungu liko chini ya mapokeo. Lakini sisi hatuko chini ya mapokeo, sisi tuko juu ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, niko juu ya sheria. Nipo juu ya sheria. Sheria haitanikamata. Sheria haitanikaba. Sheria haitaniongoza. Niko juu ya sheria. Okay, nisisitize kitu hiki niendelee mbele. Japo si sehemu ya somo lakini ni moja ya somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mapokeo ni kitu ambacho kimefifisha nguvu ya kanisa. Nguvu ya kanisa au nguvu tu ya mtu ya Mungu inaweza ikafifishwa na kitu kinachoitwa mapokeo. Okay, ngoja niongee kitu hiki. Tunasema upako unatunzwa na upendo tu. Amen. Unaweza ukaomba wewe, lakini usipokuwa na upendo huna upako. Amen. Kinachoweza kulilize upako, yani kunyonya upako kwa haraka, kwa haraka isivyokuwa kawaida, tunasema ni nini? Ni upendo. Kwa nini? Kwa sababu mwenye upako analindwa na upendo. So ukitaka upako, jua jinsi ya kulinda, na jinsi ya kulinda upako ni upendo. Hii ni 100%.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende watu wote, tena waombee hata wale wanaokuudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili kinachoweza kufifisha nguvu ya Mungu ndani, kuna kitu kinaitwa mapokeo. Kuna ile namna ambayo tumekuwa ndani ya wokovu, kuna yale mafundisho ya mapokeo na kuna yale mapokeo ambayo yamekaa kwenye ubongo, yanaweza kumzuia Mungu asifanye katika upeo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, baba, mimi nina shida, lakini mpaka muda anasema nina shida tayari nilishamueleza jambo liko A B C D E. Akasema ni kweli hayo usemayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ilikuwa wiki kesho inaanza kesho, ilikuwa sasa yeye na mume wake waachane. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimekaa naye chini nikamweleza jambo liko hivi, jambo liko hivi, jambo liko hivi, jambo liko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sawa, lakini mbona mimi nimeomba sana? Nikamwambia okay, umeomba, si ndio maana umekuja leo pia? Kwani nilikuwa nakuhudumia mimi? Akasema hapana, lakini nimeombea na watu wakubwa. Okay, na watu wakubwa, achana nayo mapokeo. Yesu alikuja mara moja. Mtazame jirani yako, sema amen. Sasa nimeombewa mpaka na wenye majina. Nikamwambia okay, mwenye majina ika pembeni, hao unaoita wakubwa ika pembeni. Lakini Yesu alikuja mara moja, hakuzikwa mara mbili. Alizikwa mara moja, akaja mara moja, akapaa mara moja, na ndivyo atakavyoshuka mara moja, na ndivyo nilivyokujia wewe mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamweleza haijalishi swala lako uliombewa mara ngapi. Hebu tuanze, hebu tuanze. Just yani ile tu kusema sasa ninataka nianze. Weke hiki kitu tu ndani, ninataka nianze. Alafu uone kama Mungu hatofanya. Kwa hiyo unaweza ukaelewa huyu mtu hata akimwomba Mungu, Mungu hawezi kumsaidia. Kwa nini? Ndani ana mapokeo. Jambo hili limeombewa na watu wengi, watu wengi wa Mungu, na Mungu hakufanya. Kwa hiyo sijui kama atafanya. Huyu mtu hawezi kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu akili yake iko chini ya nini? Ya mapokeo. Amen. Lakini nilikuwa nimekaa naye, tena nilikaa naye pale, nikamweleza kabisa. Nikamwambia jambo liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia sawa, ninataka nianze basi upya na Mungu wangu. Nataka nianze na Mungu wangu upya. Nikamwambia sawa, anza upya. Lakini unaweza ukaelewa, anasema alikuwa anaomba lakini haoni. Lakini moja ya kitu ambacho kinachozuia kuomba kwa sababu ya mapokeo, kuna ile namna ambayo kama experience Mungu akaiweka kwenye akili yake akaishi vile. Amen. Kwa hiyo mapokeo yanaua nguvu ya Mungu ya mtu. Emsema mapokeo yanaua nguvu ya Mungu ya mtu. Kwa hiyo ndio maana hata leo ukimwambia mtu ndani ya kanisa, Yesu ana nywele zipi? Utasikia Yesu ana nywele ndefu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini according to Paul ana refuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia Yesu alikuwaje? Ha, Yesu alikuwa mzuri nje. Nashangaa wewe hujui neno wewe. Kumpenda Yesu nje ilikuwa inahitaji revelation. Ukimsoma huyu Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jitahidi kumwelewa Mungu katika upeo wa tofauti. Naendelee mbele kidogo. Sasa wewe kuna kitu unampa Mungu na Mungu kuna kitu anatoa kwako. Wewe unampa Mungu imani, Mungu anakuletea mambo mawili. Anakuletea mambo mawili. Jambo la kwanza jibu, jambo la pili ambalo Mungu anakuletea baya. Lakini kabla jibu kuanza, Mungu anaachaga baya lianze. Kwa hiyo baya ndo linaleta jibu. Kwa hiyo Mungu kwa lugha nyepesi ni Mungu aletaye mabaya. Tazame jirani yako, mwambie jirani, Mungu kwa lugha nyepesi ni Mungu aletaye mabaya. Hata kama anakataa, yuko ndani ya wokovu kapigika. Yaani hata kama kila kuna Mungu hawezi kuleta mabaya, wewe umepigika. Mungu hawezi kuleta mabaya, wewe ulipita wakati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili za watakatifu wengi wanajuaga shetani ndo analeta mabaya. Amen. Lakini kwa watu waliokomaa kiroho, Mungu huwa analeta pia mabaya. Anaruhusu mabaya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna level ukifika Mungu afanye bila kukuthibitisha. Kuna level ukifika ili Mungu afanye ni lazima akuthibitishe. Na Mungu akuthibitisha kupitia nini? Anakuthibitisha kupitia mabaya anayoyaruhusu kwako. Kwa ile namna ambayo unaweza kuendo mabaya ndio jinsi ambavyo Mungu anavyoweza kukuapprove mbele zake kwamba Yesu unastahili kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mwingine akiomba, Baba nitendee, Baba nifanyie, Baba na hili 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 na hili, Mungu anamtendea, mwanangu hiyo. Amen. Usijisikie vibaya kuona mwenzako anatendewa haraka. Muda mwingine huwezi jua aina ya revo ambayo wewe unayo na yeye anayo. Amen. Kwa hiyo ukiona hivyo wewe relax, mwambie tu Mungu, okay, kuna ile njia yangu unaweza ukaitumia pia kunitendea.
Okay. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaomba na asitendewe, sio kwamba ametenda dhambi. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ili ampe ni lazima aruhusu mabaya, ya kwamba kuna wakati Mungu aliruhusu mabaya afu akashindwa kwendwa. Alivyoshindwa kwendwa, Mungu hawezi kutenda mpaka aweze kwendwa mabaya. Kwa hiyo Mungu ataruhusu mabaya mengine ili aendwe, ili amwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mtoto wa Mungu akikua kiroho na akiwa amepevuka kiroho na akiwa na level kubwa rohoni, Mungu afanyi mpaka huyo mtu ameweza kuhendo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu anayeruhusu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niendelee mbele kidogo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu nisaidie. Twende katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 8. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8. Baba, nipe upako wa Ayubu. Mimi kama Ayubu. Wewe unamjua Ayubu vizuri wewe. Amen. Nataka nitembele kikombe cha Ayubu ili na mimi nipate yale maongezeko, maana Bwana salibadilisha uteka. Bwana mimi nibadilishe uteka kama alivyobadilisha Ayubu, kubadilisha kama alivyombadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue unaomba nini. That's why Bible inasema hivi, hamjajibiwa kwa sababu hamjui kuomba. Amen. Kuna namna ukiomba Mungu mpaka anakushangaa, maana akiangalia tu level yako anajua basi. Msema akiangalia level Mungu anasema basi. Baba, nitumie kama Isaya. Wewe unajua Isaya alitumiwaje? Kabla kutumiwa Isaya, Isaya alitembea uchi miaka 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa kwanza Isaya yuko uchi, afu anaenda anahubiri. Anaambiwa huko yuko uchi, afu anaambiwa pita huko hubiri. Mwaka wa kwanza ukaisha miezi 12. Amen. Mwaka wa pili miezi 12 yote kaisha, yuko uchi wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa tatu yuko uchi wa mnyama. Mwaka wa nne Mungu akamwambia avaa nguo sasa, inaenda ukatumike. Ndio anaanza kwa sauti ya mtu aliye, Baba nataka upako wa Isaya. Wewe kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tazame jirani akamwambia jirani, omba unavyovielewa, vingine usivyovielewa viache. Amen. Utatumia ile andiko la Ayubu, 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 Ayubu. Ni andiko jepesi sana. Ayubu, Ayubu, Ayubu 42 mstari wa 10. Utasikia kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Utasikia Bwana geuza uteka wangu kama ulivyogeuza uteka wa Ayubu. Aha, kumbe manake unaifananisha stori yako kama Ayubu. Akupitishe kwenye hatua kama za Ayubu, kwenye namna kama za Ayubu. Ayubu alipigwa kinywa. Ayubu alilalamika mpaka kalani siku ya kuzaliwa. Ndio maana kuna muda mwingine ukipitia mabaya unaanza kujikuta mpaka unaanza kuchanganyikiwa kwa maneno unayoyatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana nijibu kama Ayubu, kama Ayubu, kama Ayubu. Ayubu alithibitika. Biblia inasema hivi, Mungu akamweka kwenye mikono ya shetani. Alivyowini hapo ndio Mungu akamuonekania. Kwa kusema Baba nataka unijibu, toa uteka wangu kama uteka wa Ayubu, anakuweka kwanza kwenye kikombe ili akutoe kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame jirani yako mwambie jua kuomba kama. Nataka kutembea kama Musa alivyotembea na wewe. Musa alitembea na Mungu kwa muda wa miaka 80. Amen. Yaani kwa miaka 80 alikuwa approved na Mungu. Yaani Mungu akumchagua Musa akiwa na miaka 40. Akumchagua Musa akiwa na umri wa miaka 60. Alimchagua Musa akiwa na umri wa miaka 80. Kwa hiyo alipofika umri wa miaka 80 ndio Mungu akataka amtumie Musa. Kwa hiyo Baba nataka utembee na mimi, nataka nitembee na kama ni ulivyotembea na Musa. Mungu anakupa miaka ya kuwa approved. Amen. Anakupa miaka ya kuthibitishwa. Unaweza ukashangaa unafanya kitu chema bado huonekani. Kumbe kuna aina ya maombi uliwahi kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mpaka Mungu akuprove ya kwamba yes, kweli you deserve. Alikuwa approved mbele za Mungu kwa muda wa miaka 80. Kwa hiyo ukashangaa kuna kitu unakiomba leo, Mungu anaweza asikupe leo akakupa baada ya muda mrefu. Kumbe kuna wakati unaweza, Baba nataka kama Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, kuwa makini. Baba nataka upako wa Hosea. Upako, unamjua Hosea vizuri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hosea akaambiwa nenda ukaoe kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baba nenda, akaambiwa nenda ukachukue kahaba. Yaani prophet akaenda kuoa kahaba. Amen. Alafu alipoingia sasa ndani ya nyumba, alafu yule kahaba akaanza kumsaliti. Hosea akaanza kuumia. Prophet anaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Laudi, baba mbona huyu mwanamke anitendea? Sasa ndivyo ninavyoumia watu wa Israeli wanavyoniuzi. Ay, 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 ay. Amen. Jifunze kumwelewa Mungu, jua unachokiomba ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, hebu tuende kwenye hiki kitu.
Ayubu, emsema Ayubu. Ayubu ili Mungu amtendee kuna kitu fulani ambacho kilikuwa si sawa. Twende kwenye Ayubu 8. Ayubu 8. Yalikuwa ni mazungumzo mepesi sana. Ni andiko ambalo limezoeleka sana. Ayubu 8. Ayubu 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Anaanza kumsifia, anasema sijui mwelevu, mcha Mungu na kuepuka na uovu. Yaani Mungu alipomwona tu shetani akaanza kusema, anaanza kumtambia, anajisikia raha, anajivunia. Amen. Mungu, je, Mungu kawaida yetu, yani kawaida ya Mungu ni kuwa proud of. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda kujisifia mtu wake. Hii ndio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau hilo. Shetani alipolisikia hilo akasema hivi, Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yu mcha Bwana bure? Maana yake Ayubu anamcha Mungu kwa sababu zipo sababu. Yaani Mungu anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu, ananicha mimi mwelevu, hakuna mtu kama yeye. Alafu shetani anasema yu mcha Bwana bure? Maana yake anamcha Mungu lakini kuna sababu. Yaani kuna sababu zinazompelekea yeye amche Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko zinazopelekea. Yaani kana kwamba hizo sababu zikiondoka, huyo Ayubu hawezi kukucha wewe, hawezi kumcha Mungu kwa sababu sababu hazipo. Ila sababu zikiwepo anaweza kukucha wewe. Bwana Yesu asifiwe. That's why akamwambia yumcha Bwana bure, maana yake anamcha Mungu, anamwabudu Mungu kwa sababu zipo sababu. Twende mstari wa 10. Anasema wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote. Anaanza kumwambia Mungu, anaanza kumshtaki mbele za Mungu. Mstari wa 11 anasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Anamwambia Mungu, nyosha sasa, nyosha sasa. You never know wewe kwenye maisha unaoishi. Unaweza ukajikuta huko kwenye bato, kumbe tu ni Mungu kujiproud kwa shetani. Mtazame jirani yako, mwambie kuna bato zingine sio za kiganga. Ila watu wengi wanajua akiona vita tayari kuna uchawi, kuna uganga, labda tu uhusiano wako na Mungu sio vizuri. Lakini 100% uhusiano wako na Mungu ukiwepo vizuri, maana yake sababu za mtu huyo kupitia hayo zinatoka kwa Mungu, sio kwa shetani. Amen. Ila uhusiano wako na Mungu ukiwa mbaya, tunasema 100% Mungu hajahusika kwenye huo uhusiano, kwenye hayo mabaya, ni shetani mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano unaweza kuleta aina mamlaka ikukave iwe juu yako. Kwa hiyo uhusiano wako ukiwa mbaya, maana yake mamlaka ya shetani itakuwa juu yako, na hiyo ndio itakayokava kwako. Uhusiano wako na Mungu ukiwa mzuri, maana yake mamlaka ya Mungu itakuwa juu yako, nayo ndio itakayokava kwako. Kwa hiyo ukiwa na uhusiano na Mungu mzuri 100%, alafu ukaona mabaya, hey, amka, amsha ubongo wako. 100% inakuwa si shetani ndio karuhusu, inakuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama jirani yako, mwambie hivi, jirani, walokole wakiona vita utasikia shindwa kwa jina la Yesu. Mwambie kuna wakati unaweza ukamkemea Mungu. Wewe katika kitabu hiki cha Ayubu, ni wapi umeona Ayubu anakemea? Kama umekisoma kitabu hiki cha Ayubu, ni wapi umeona Ayubu anakemea? Mtazame jirani yako, mwambie ni wapi umeona Ayubu anakemea? Ayubu alielewa, nilikuwa nilijitu la rohoni, lilielewa ya kwamba amen, hapa tayari niko kwenye chini ya Mungu, ameniweka eneo fulani. Kwa kuna wakati lile la Mungu likiruhusiwa na Mungu likija, ukikemea unamkemea Mungu. Amen. Maana lijaja kwa mamlaka ya shetani, lilikuja kwa mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo kuwa makini. Ni kawaida ya Mungu kujivunia watu wake duniani. Yaani sio tu aliishia kujivunia kwa Ayubu ndio ikaisha hapa milele. Hapana. Bado tabia ya Mungu kujivunia watu wake duniani ipo na itaendelea milele na milele na kizazi hata kizazi. Kwa muda mwingine unaweza ukapitia bato, sio kwa sababu labda ya uchawi, ushirikina, ni kwa sababu tu ni Mungu amejivunia. Mseme hivi, muda mwingine ninaweza nikapitia bato sio kwa sababu kuna shetani, ni kwa sababu Mungu anajivunia mimi. Hebu nimalizie na kitu hiki, naendelee mbele kidogo. Mungu kujivunia na Ayubu haikuishia kwenye kitabu cha Ayubu. Mungu kujivunia na Ayubu iliendelea mbele mpaka sasa. Mungu anajivunia watakatifu wake. Wewe ukijiona tu na uhusiano mzuri na Mungu, basi ujue Mungu tayari kashajivunia na wewe. Ukiona unamcha tu Mungu. Kwani Mungu alimwambia nini Ayubu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu alimwambia nini shetani? Akasema, muangalia huyo mtumishi wangu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama duniani, Mtu mkamilifu. Kumbe ukiwa mtakatifu tu ni sababu ya Mungu kujivunia. Anasema mnyenyekevu, mwerevu. Mwerevu maana yake ana ufahamu mzuri, ana utashi. Kumbe ukiwa tu na kujifahamu, ukijitambua ni nani na unaishi vizuri na Mungu, Mungu pia ameibua sababu ya wewe kukusifia mbele ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mtu wa ibada, ukiwa mtu wa kutoa sadaka, ukiwa mtu wa maombi, Mungu anajivunia. Kwa hiyo hii ni kawaida ya Mungu kujivunia na watu wake. Hebu sema ni kawaida ya Mungu kujivunia watu wake. Amen. Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Mungu kutuweka kwenye mkono wa shetani. Kuna kitu kinaitwa Mungu kutuweka kwenye mkono wa shetani au Mungu kutuweka kwenye mkono wa Ibilisi. Unamwambia Mungu maombi haya, yawezekana hili ninalopitia ni kwa sababu tu Mungu najivunia mimi mbele ya shetani. Yawezekana hili ninalopitia ni kwa sababu Mungu unajivunia mimi mbele ya shetani. Yawezekana hili ninalopitia unajivunia we Mungu mbele ya shetani. Sasa kama unajivunia we Mungu mimi mbele ya shetani, kama unajivunia mimi mbele ya shetani, usiruhusu niaibike, usiruhusu nikuangushe. Na kama utaruhusu nikuangushe, maanake umeruhusu mimi nishinde. Na kama umeruhusu mimi nishinde, maanake umeruhusu hili jambo liishe. Omba maombi ya kiutu uzima mwanangu. Lakini kuna mambo mengine waga sisi tunaanza kuyakemea tukishaona ametokea. Lakini muda mwingine jambo likiwa limetokea, maanake tunarudi miguuni kwa Mungu. Tunamwambia Mungu, Mungu, yawezekana. Hem, sema Mungu, yawezekana ili jambo ni wewe ndio umeliruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeniweka chini ya mkono wa shetani. Maanake sijajiweka mimi, ni wewe Mungu ndio umeniweka. Kwa sababu hiyo usiruhusu niaibike. Na kwa sababu hutaruhusu niaibike, hutaruhusu mimi nikuangushe. Kwa sababu umeniweka kwa shetani ili ni prove ya kwamba ninaye Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu sitakuangusha, basi moja kwa moja lazima nishinde. Na kwa sababu mimi nitashinda, basi ili jambo limeisha. Simple. Alafu toa stress za hizo jambo, ishi vizuri. Shetani anafanya kazi kwenye attention. Tazame jirani yako, mwambie jirani, shetani anafanya kazi kwenye attention. Ukiliona la shetani limeanza, alafu ukiitoa ile attention, umemtoa nguvu za shetani. Sinaongea na watu. Shetani anatenda kazi kwenye attention. Jambo la shetani likianza, alafu ukaitoa ile attention. Amen. Ukiitoa ile attention ya ile jambo, alafu ukaishi tu vizuri na Mungu wako, umemkosesha nguvu. Shetani ana deal na watu ambao wanaweka attention na mambo yake. Jambo lolote ambalo liko chini ya mkono wa shetani likija, haijalishi ni zuri ni baya, toa attention yake. Kama likija lengo ni kukuvuruga, usivurugike. Kama likija lengo kukufanya ulie, usilie. Kama likija lengo kukushusha, wewe usishuke. Kama likija lengo kukupiga imani yako, wewe imani yako isipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani toa ile attention ya shetani. Maana yake hapo umejiweka kwenye mikono ya Mungu aliye hai, unajirahisisha mbele za Mungu. Okay. Andika kitabu cha Waamuzi 16:6. Shetani hafanyi kazi pia bila kuhakiki. Andika maneno haya. Kama vile Mungu anavyofanya kazi kwa kuhakiki, shetani naye anafanya kazi kwa kuhakiki. Kama vile Mungu anatenda kazi kwa kuhakiki, shetani naye anatenda kazi kwa kuhakiki. Twende kwenye Waamuzi. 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 Waamuzi 16. Waamuzi 16:6. Biblia inasema Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Ili uteswe. Kwanza afu Samsoni nadhani naye macho yake si yalikuwepo wapi? Amen.
Maana mtu hajatumia lugha ngumu, katumia lugha nyepesi. Tafadhali Samsoni, niambie asili ya nguvu zako. Moja. Kwa hiyo ili nikishakwambia iwaje? Jinsi uwezavyo kufungwa, kwa unataka nifungwe. Mbili, tatu, ili uteswe, ili niteswe. Sijui unaweza ukaelewa Samsoni naye kwa wakati huo akili zake zilikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amezungumza mambo matatu: asili ya nguvu moja, mbili, amezungumza kufungwa, tatu, amezungumza ili ateswe. Na hizi ndio nyenzo atumiazo shetani. Shetani lazima ampitishe mtu kwenye namna ambayo mpaka amemhakiki. Sasa hapa Delila ili aweze kuliendo ili jambo au kulicontrol ili jambo, alihitaji uthibitisho wa Samsoni ili Samsoni approve, ni kweli mimi ukinifunga hivi na vile ni hivyo inatokea. Kwa hiyo tunasema Samsoni alipitishwa kwenye hakikisho la Delila ili Delila kazi yake iwe nyepesi. Lakini tunaona Delila alidanganywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Samsoni akamwambia ukweli. Kuna kitu ambacho tunajifunza cha muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho, na kitu tunachojifunza ni kwamba shetani anafanya kazi kwenye hakikisho. Kuna wakati shetani anatuletea majaribu madogo na majaribu makubwa. Okay, majaribu yanatoa njia ya kuonyesha mbele ya shetani, huyu mtu akipata majaribu anayamaliza vipi? Lerando varento javelanta zayenta yema leparanto ribado zeketi ripozia. Majaribu ni mpelelezi mwingine anayemsaidia shetani kumpa njia ya kujua udhaifu wako ni nini. Majaribu ni mpelelezi. Majaribu sio jaribu. Majaribu au jaribu linaweza likaoccupy kama mpelelezi. Kwanza ushangaa ukakutana na jaribu ambalo halina kichwa, halina mkia, afu baada ya muda tu linaisha. Mpaka wajiulize, sasa lengo la kupitia hili jaribu vipi? Labda mbona limesha chapo au limechukua kamuda fulani, lakini mwisho siku kameisha, ila kametoka kanakuja kingine. Katoka kanakuja kingine, kwa kama ni cycle fulani. Sasa sisi akili zetu mara nyingi zinakuwa katika kuangalia tu lile ni kama jaribu, kama wanavyojaribiwa watakatifu wengine. Lakini Mungu akanisemesha kitu cha tofauti sana. Akaniambia hivi, wanangu hawaelewi kama jaribu linaweza likawa ni mpelelezi wa shetani. Yaani jaribu linaweza likawa ni mpelelezi. Jaribu limekuja kukupeleleza. Jaribu limekuja kukupeleleza. Uwaga unaendo vipi majaribu yako? Uwaga unaendo vipi mambo yako yakikufika? Uwaga unamaliza maliza vipi? Unatumia asili ya nguvu zako ni nini kwenye kumaliza? Kwa hiyo sisi tunaona ni kama jaribu au kama majaribu mengine yalivyokuja, tunaelewa ni kama sehemu ya majaribu ambayo wanapitia watakatifu wengine, lakini kumbe 100% inakuwa si tu jaribu ambalo limekuja. Sehemu nyingine linakuwa limekuja jaribu kumpeleleza mtu, na jaribu la kiupelelezi linakuja kupeleleza asili ya nguvu za mtu. Huyu mtu anamaliza vipi majaribu, anaendo vipi majaribu, asili yake ikoje, ili vipi, ili aumie jaribu liwaje kwake, ili imani yake ipigwe, jaribu liongeze kwa kiasi gani. Kwa sisi tunajua ni kama jaribu, lakini jaribu limetumwa kuja kumpeleleza mtu ulimwengu wake wa roho. Lakini ufahamu kwa watoto wa Mungu haupo. Wao wakiona jaribu rapozeri koderidazimaya, wanaomba tu inatosha. Maombi sio solution. Msema maombi sio solution. Okay, naweza nikawa nimeongea kitu ambacho huenda hujawahi kukisikia, lakini majaribu ni mpelelezi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majaribu waga akitukuta, niseme kutukuta, ambao kwa akili timamu tunachukua ni kama tu ya kitu ambacho kimetutokea, lakini 100% Yanakuwa yamekuja kutupeleleza asili ya nguvu zetu, ili tumwache Mungu jaribu liwaje. Kwa unakuta hilo jaribu linajizalisha, mara linajishepu hivi, jaribu linapeleleza, afu likiisha, mtakatifu wa Mungu anamshukuru Mungu. Mungu nashukuru jaribu limeisha. Na ndio maana tunasema unapoingia kwenye jaribu lazima uingie kwenye maombi ya wewe. Mungu, hili jaribu limekuja kunipeleleza, ni jaribu kama mpelelezi au ni jaribu gani? Nielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi watakatifu wa Mungu waga wamuulizi Mungu, je, hili jaribu limekuja kunipeleleza? Ni jaribu kama mpelelezi katika ulimwengu wa roho wangu? Okay. Shetani hawezi kukuingia wewe. Embo aje mtu mmoja hapa mara moja. Aje mtu mmoja chap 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 chap. Simama. Naongea kitu hiki cha msingi sana. Unajua watoto wa Mungu, akili za watakatifu wengi zimefubashwa na mapokeo. Kuna ile namna ambayo wanamuelewa Mungu, lakini wanamuelewa Mungu kama same experience ya wokovu waliozoelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawamuelewi Mungu kama sehemu ya maboresho ya Roho Mtakatifu juu yao. Kwa Roho Mtakatifu ndo anafanya ubongo wetu uwe active muda wote masaa 24. Umemwona mwanangu? Huyu mwanangu amejaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanangu huyu mchawi hawezi kumjia. Kwenye ulimwengu wa mwili anaonekana hivyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho huyu mwanangu ana ulinzi. Amen. Ana ulinzi. Na hata hapa alipo kuna malaika 14 wako pamoja naye. Unanielewa vizuri? Hapa alipo. Sasa hawezi shetani akaingia. Unanielewa vizuri? Shetani hawezi kujipenyeza akaingia, never. Sasa shetani ile aingie hapo, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, aingie kwa vitu vya kuvaa au kwa vitu vya vyakula basi. Na jambo la pili, shetani anaingia kwa mtu kama jaribu kumpeleleza mtu. Sijui naongea na watu. Huyu akiwa amejaa ana nguvu za Mungu. Mchawi akija hapa hawezi. Msema mchawi hawezi. Ni kwa sababu sisi watoto wa Mungu waga hatuoni. Kuna nabii mmoja akasema, siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani. Nikiwa nimekaa nyumbani, wakaja watu watatu wakaniita, samani, tunakuhitaji. Basi yule prophet akawa ameenda. Alipofika kule wakaambia, samani, katika mji wako tunaona kuna mwanga mzuri kweli, tunahitaji utuuzie. Amen. Yaani amefika kwenye nyumba ya nabii, alafu anasema wale watu wanasema, kwenye nyumba yako tunaona mwanga, tunahitaji huu mwanga tukautumie kwenye shughuli zetu, tunaomba utuuzie. Ila kwenye ulimwengu wa mwili wamekuja mchana mpaka juzi, huu mwanga gani? Unanielewa vizuri? Kwa kuna ile namna ambayo mtu anakuwa iko chini ya ulinzi wa Mungu mkali, lakini mtu mwenyewe hajielewi. Amen. Ni kama hapa mwanangu akijiona anaweza akajiona yuko single tu hivi mwenyewe mmoja peke yake, lakini hapo wako 14, kwa unaye wa 15. Si unanielewa vizuri? Ehe, ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Unanielewa vizuri? Sasa niingie dipa kidogo. Kwa sasa huyu mwanangu shetani hawezi kumwingia. Uchawi gani utaingia? Haiwezekani. Uganga gani? Hauwezekani. Sasa shetani anatumia nini hapo? Shetani anatumia mbinu mbili. Mbinu ya kwanza anatumia vyakula. Na watu wasema hivi, vyakula omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea vyakula. Ukiona umekula mama ntilia au umekula huko kwenye pilika pilika za wengine wanapika ndio unaletea, ombea chakula. You never know. Au umepika nyumbani kwako, ombea, kwa sababu chakula kwa kimetoka from nowhere tu. Amen. Jambo la kwanza. Au jambo la pili inakuwa ni vitu vya kuvaa, aidha bangili, cheni, saa au vitu vingine tu vya kuvaa. Amen. Kwa ukiona umeenda kununua kitu umekiona ni kizuri, ukishakichukua kinyunyizie damu ya Yesu. Amen. Unakiombea kabisa, unakiweka wakfu. Ukiletewa zawadi usivae tu nguo kwa sababu hii ni zawadi, iweke wakfu, ianointi. Hujawahi kupata zile kesi ambayo unaombea pepo, pepo linasema hivi kuna nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo ile waichome, sio tu waichome, maana walikuwepo wamekosa njia ya kuingia kwa huyo mtu, wakaona njia ya kuingilia ni vitu vya kuonekana. Sasa hii ni njia ndogo sana, msema ni njia Ndogo sana. Hii ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, huyu mwanangu huyu ili athirike kirahisi, hatua ya pili kinachofanyika hapa, hatua ya pili, huyu atapitia kitu. Anaweza akapitia jaribu, anaweza akapitia nini. Akipitia anaweza akasema ni sehemu wanayopitia kama watakatifu wengine wapitia, lakini asijue hiki ninachopitia kama ni kimeletwa kunipeleleza. Kwanza akapitia shida akaliita jaribu, anaweza akapitia ugonjwa akaita jaribu, akapitia chochote akaita ni jaribu. Amen. Lakini yeye kwa akili zake atajua ni jaribu, kumbe limekuja kumpeleleza anaenda vipi ulimwengu wa roho wa kwake, ili ipatikane nafasi ya yeye, amen, shetani kupata mlango kwa huyu mtu. Jaribu ndo linaanza kuzungumza ili nafasi ipatikane huyu, kwa sababu huyu ana kinywa kizuri, hawezi kuongea mabaya, ila huyu ili aongee mabaya, jaribu hili liongezwe hivi. Amen. Huyu yuko hivi, yuko hivi. Sasa huyu ili huyu apaniki, jaribu liongezwe kwa namna hii. Amen. Jaribu linatoa direction. Shetani akikosa mlango mwingine wa kuingilia kwa mtu, anaingilia kupitia jaribu, kwa sababu linakuja kumpeleleza. Jaribu ni njia nyingine tumiayo shetani kumpeleleza mtakatifu wa Mungu. Waweza kurudi mwanangu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, na kuamsha kwa damu ya Yesu, amka. Hebu simama naye, simama naye, simama naye. Ninaongea kitu ambacho huenda usisikisikie. Ninaongea kitu ambacho huenda usikisikie kikifundishwa kwa namna hii au kikafundishwa kwa namna nyingine sio kama hivi, ya kwamba shetani akikosa njia ya kuingilia kwa mtu, huwa shetani anatumia njia ya upelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya upelelezi inakuwa ni jaribu. Kwa hiyo jaribu ni mpelelezi. Ukiona umepita kwenye jaribu, muulize Mungu ya kwamba hili ni jaribu lililokuja kunipeleleza au tu ni majaribu kama majaribu mengine. Usipokuwa makini, unaweza ukajikuta uko vizuri na Mungu afu ukapitia majaribu, lakini ukapitia kitu ambacho hustahili kupitia, kwa sababu kimekuja kukupeleleza, kana kwamba ukikivunja kinavunjikia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuna haki ya kuwa na jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kuna haki ya kuwa na jaribu, lakini kuna majaribu mengine hayana haki ya kuwa na wewe, alafu kuna majaribu mengine yana haki ya kuwa na wewe. Kwa unamuuliza Mungu, je, hili lina haki ya kuwa na mimi? Kama halina haki liniachie. Jambo la kwanza. Jambo la pili, je, hili limekuja kunipeleleza? Majaribu ni mpelelezo wa pili. Mtazame jirani, akwambie jirani anaongea kipendo, achana naye, mtafute mwingine, mtafute jirani mwingine, mtafute jirani mwingine. Mwambie jirani, kupoa kwako hakunisaidii kitu, kwa sababu kama kuumia unaumia wewe, kupita unapita wewe, so mimi hainisaidii kitu. Kwa hiyo funguka tu madhabahuni, ongea tu kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa isiyo ya kinyonge. Mungu ashtuki kwa unyonge wako, wala umshtui eti kwa sababu una mapito, eti moyo unauma. Haimshtui Mungu. Mwambie sasa jirani, majaribu ni mpelelezi. Mwambie amsha ubongo wako kwa damu ya Yesu. Mshike jirani yako mwingine wa mwisho, mwambie jirani, ninaongea kwa mamlaka ya kinabii, nimesimama kama mwana wa nabii kukufahamisha jambo hili. Majaribu ni mpelelezi. Shetani akikushindwa kwa sababu unaomba, una ulinzi, una malaika, shetani akikushindwa anakuletea majaribu. Majaribu ni mpelelezi, yanakuja kuupeleleza ulimwengu wa roho wako. Mwambie amka, amsha ubongo wako. Shout amen, amen. Waweza kukaa nimalizie.
Pendagi walokole wanaosema mapenzi ya Mungu yatimizwe kwangu. Anakutana tunajaribu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Huwa hawanibariki kabisa, wana kauli za kizembe. Mtazame jirani yako ambaye usiongee kauli ya kizembe. Kama Bwana upendavyo. Hapana. Yaani mpaka uone nimesema kama Bwana upendavyo, ujue kwa kitu nimekichunguza na nimejua ni cha Bwana. Maana ukisema kama Bwana upendavyo au kama Bwana upendavyo, maana yake iko kitu ni cha Bwana. Kama Mungu upendavyo, maana yake iko kitu ni cha Mungu. Alafu naambia fanya kama upendavyo. Lakini ukiona hujakihakiki, usipate hata ujasiri wa kusema kama Bwana upendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa sababu kuna mengine anakuja kutupeleleza. Just imagine. Wewe unajua ni jaribu, kumbe linakuja kupeleleza ulimwengu wa roho wako, kujua asili ya nguvu zako, unaombaje, unakimbilia wapi. Amen. Ndio maana tunasema hivi, jua kubadilika badilika kwenye majaribu, usitumie zile zile mbinu za mara ya kwanza, kwa sababu huenda hukuwahi kuomba hata kumwambia Mungu, Mungu nionyeshe ni majaribu yapi yalikujaga kwenye maisha yangu kunipeleleza. Hujawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazame jirani yako, mwambie una wokovu kwa muda gani? Una miaka mingapi ya wokovu? Mwambie unaweza ukashangaa kwa miaka yako ya wokovu haujawahi hata kumuuliza Mungu nionyeshe majaribu yaliyowahi kunipeleleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukue kila siku. Ukikutana na jaribu muulize Mungu, hili limekuja kunipeleleza, kupeleleza ulimwengu wa roho wangu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jaribu lazima uliishi kwa kubadilika badilika. Mbinu ulizotumia jaribu la kwanza litakuwa ni mbinu tofauti za jaribu la pili. Sasa watoto wa Mungu wengi eti kama walitoa sadaka kwa jaribu la kwanza, jaribu la pili watataka atoe sadaka. Na unashangaa kuna majaribu fulani ulipotoa sadaka Mungu alijibu, mengine ulipotoa sadaka Mungu hakujibu. Amen. Eti uliomba rapa sakata raba. Mungu akafanya. Kuna mengine utaomba utaona ora. Bwana Yesu sifiwe sana. Yeah, jitahidi kuwa makini, badilika badilika. Unaweza ukajiuliza hivi, jaribu la kwanza niliomba kwa jinsi gani? Unaandika niliomba kwa jinsi hiyo, sababu okay, sitaomba kwa jinsi, nitabadilisha mfumo mwingine. Jambo la kwanza nilikuwa naendaga ibadani saa ngapi? Nilikuwa naendaga ibadani kwa kuchelewa saa ngapi? Sababu okay, nabadilisha. Nitakuwa nikiwahi ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, jambo la kwanza nilikuwa naombaga saa ngapi nyumbani? Nilikuwa naombaga saa 8, saa 9. Kwa mlokole anaamka saa 9 kwamba anajiona ameomba, wakati saa 9 ndo anaondoka. Tazame jirani yako, mwambie nguvu za giza usiku zinaanza saa 5 mpaka saa 8 tu. Saa 9 ndo kila mtu anaondoka. Oh jamani tunaondoka, okay tunaondoka, tunaondoka. Alafu mtoto wa Mungu ameomba mwenyewe, ameanzia saa 9 amekoma mpaka saa 11. Nimeomba kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasimama ni watoto wachanga. Kwa kama unataka kuomba usiku ule uonekane wewe ni mwana maombi wa usiku, anza kuomba saa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Tikisa anga kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 ikimpendeza Mungu pumzika. Ila mtoto wa Mungu ukimwambia pumzika saa 8, si bwana nimalize mpaka saa 9, saa 10 ndo nilale. Ni kwa sababu hawaelewi. Amen. Kwa hiyo vikao vyao vinaanza saa 4. Amen. Saa 4, saa 5 ndo anaanza kuroga. Saa 6 wako mjengoni hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 7, saa 8 wanamaliza. Hao wako njiani saa 9. Kwa saa 9 ndo mtu anaamka anaanza kumbafu, haramu imemwamsha. Mwambie unaamka na haramu. Mungu wangu akusaidie. Amen. Hapo unakuta alamu hata kama muda mwingine inaimba re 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 re, alamu inagonga te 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 te, muda mwingine unakifinyia mbali tu unalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu akusaidie. Amen. Okay, niongee kitu hiki hapa cha mwisho kabisa, nimalizie hapa. Itakuwa tumefika mwisho wa ujumbe. Andika kitabu cha Kutoka 2:14, 15. Ukisoma ile andiko linaonyesha ni jinsi gani ambavyo Musa alikimbilia Midian. Maana yake Musa alikimbilia jangwani. Kwa nini Musa alikimbilia jangwani? Ukiwasikia walokole watakwambia alikimbilia jangwani Musa kwa sababu Musa aliua Misri. Kwa hiyo Farao alipotaka kumuua Musa, Musa akaescape akakimbilia wapi? Jangwani. Lakini ndivyo ukisoma Bible ndivyo inavyosema. Maana Musa aliua, alipoua Farao akapewa taarifa ya kwamba Musa ameua Misri. Alipopewa taarifa Farao akataka kumuua nani? Musa.
Musa akaogopa sana. Bible inasema akakimbia wapi? Jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitoa hizi sababu kama ndio sababu za Musa kwenda jangwani, tunasema ni watoto wachanga sana rohoni. Lakini waliokomaa rohoni wanajua hivi. Kwa nini Musa alikimbilia jangwani? Musa alikimbilia jangwani kwa sababu kuna mission ya jangwani. Unanielewa vizuri? Emsema Musa alikimbilia jangwani kwa sababu kuna mission ya jangwani. Kwani baada ya wana wa Israeli kutoka Misri walienda wapi? Si jangwani. Kwa hiyo ilimpasa Musa aanze kuishi jangwani kwanza. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo akuondoka jangwani kwa sababu tu eti aliua. Hizi ni sababu ndogo. Eti Musa angeweza kukaa pale pale town na wasingemkamata. Amen. Kama Mungu angeamua kumficha. Amen. Kama vile alivyoweza kufichwa tangu tumboni na kakazaliwa kakafichwa, na mwisho wa siku kakaekwa kwenye kasafina akaenda kwa binti Farao. Kama Mungu aliweza kumhifadhi salama, angeweza pia kuhifadhiwa salama pale pale. Mungu hakushindwa. Lakini kwa nini ikampasa Musa atoke Misri akakimbilia jangwani? Kwa sababu jangwani kulikuwa na mission ya baadaye. Unapoona kuna jambo linakukabili, maana hilo jambo limekuja kwenye mission yako ya baadaye. Hey. Kila jambo ambalo linamkabili mtakatifu ya Mungu ni kwa ajili ya mission ya baadaye. Kila gumu ni kwa ajili ya mission ya baadaye. Kila zito ni kwa ajili ya mission ya baadaye. Yale mambo yanayokuja kutuchallenge hayajagi tu from nowhere tu, yanakuja kwa ajili ya mission ya baadaye. Baadaye tu from nowhere tu itatupasa tuwepo kwenye mazingira namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutayaenda kwa nini? Kwa sababu tulishaishi. Mazingira usiyoyaishi before, sasa ukiyaishi yatakupa shida. Mazingira ya sasa unaweza ukayaendo kama before, kabla uliwahi kuyapitia. Sasa unayapitiaje? Unayapitia kama sehemu ya Mungu kukuweka jangwani. Anakuwekaje? Wakati ambao mtu mwenyewe anajielewa. Na ndio maana tunasema muda mwingine ni muhimu mwambie Mungu, Mungu unipitishe mahala permission zangu. Kama unajua sio mahala permission yangu, usiruhusu nipitie hilo. Lakini kama unajua hilo ni sehemu ya mission yangu, Mungu nipitishe. Lakini unakuta watakatifu wa Mungu hawaombagi kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapitishwa hata vitu ambavyo sio vya mission vyao, lakini itampendeza Mungu sana mtoto wa Mungu kupitia vitu vya mission yake. Amen. Kwa hiyo kwa nini Musa alienda jangwani? Musa alienda jangwani kwa sababu moja, kwa sababu jangwani kulikuwa na mission. Kwa nini sasa hivi napitia hali hii? Kwa nini? Kwa sababu baadaye kuna mission ya hali hii. Amen. Kwa nini sasa tuko na hali hii? Tazama jirani yako, mwambie kwa nini sasa tuko na hali? Ukiniuliza mimi kwa nini hatujajaa mpaka mwisho kule, nitakwambia sio kwa sababu labda hivi na hivi. Nitakwambia no, tunapita hali hii kwa sababu tuna mission ya hali. Ukishindwa kuendo watu wao, hutaweza kushia. Hutaweza kuendo maelfu. Kama umeshindwa kulidominate jambo dogo tu, kulidominate kubwa hutaweza. Amen. Kwa nini? Kwa sababu niko kwenye mission ya kuendo kwanza level hii. Amen. Ili level kubwa ile isinipe tabu. Kwa nini unapitia jaribu hilo? Unapitia jaribu hilo kwa sababu una mission ya hivyo hivyo baadaye, ili kuna kitu utakao kiendo cha namna hiyo baadaye. Amen. Kwa hiyo tunapitiaga vitu vya mission yetu, vitu vya vision zetu, vitu vya maono yetu. Hey, Mungu wangu akusaidie kwa jina la Yesu. Sasa ukiona unapitia gumu sasa, afu hilo gumu linakupa kuchanganyikiwa. Namchanganyikiwa. Mimi sijui inakuwaje. Jirudi kujiuliza, hivi Mungu akinipitisha kwenye level kubwa zaidi nitaweza kuendo? Muda mwingine unapoona unapita kwenye jaribu, muombe Mungu. Mungu, ilijaribu mimi nataka nilimalize kibabe. Majaribu mengi nilimaliza kwa kulalamika, nilimaliza kwa kunungunika, imani yangu iliisha, lakini nataka jaribu hili nilimalize kiutu uzima rohoni. Ukijapo linaumiza, nataka nikushow uone ya kwamba ili jaribu kwamba umelileta jaribu la mission yangu. Amen. Nitaliendo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa tu hilo jaribu halikai sana. Baada ya muda mrefu linatoka. Baada ya muda kidogo tu linatoka. Kwa hiyo tunapitiaga vitu vya mission. Kwa hiyo ukiniuliza leo, kwa nini mpo kwenye hiyo hali? Nitakwambia kwa sababu tupo kwenye mission right now. Amen. Kwa sababu sisi ni watu wa mataifa.
Leo nilikuwa ninaombea maono yangu. Sasa kulikuwa na maono ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Tazame jirani yako, mwambie jirani, kulikuwa na maono ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Sasa ukitazama uwanja wa ndege na kama vile mambo hayajakaa vizuri. Amen. Ila ndio nilikuwa nipo kwenye hayo maombi. Alafu kuna maombi mengine ya samtrera la Injili, kwa sababu hatutaweza kubeba vyombo, kwa hiyo tutatembea na yale masamtrera makubwa, amen, ya kubebea vyombo. Na nilikuwa naomba jukwaa la nati, amen, la kufunga na nini? La nati, kwa sababu nimeitiwa gospel, nimeitiwa kuvuna roho. Bwana Yesu asifiwe sana, kupitia karama hii ya unabii. Amen. Yes, katika kuleta uamsho Afrika na duniani kote. Kwa wakati ninaomba, Baba, Baba niwezeshe, Mungu nisaidie. Maombi ya kitoto. Mungu ninakushukuru kwa kunipa uwanja wa ndege. Hata mtu anayesikia dirishani anasema walokole, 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 walokole wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani omba maombi ambayo hata mtu akikusikia akasema umechanganyikiwa au vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why Bible inasema hivi, si kama sisi tupendavyo, no, kama yatakavyo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie sina mipaka ya kuomba. Omba maombi makubwa ili kila mtu atakayesikia ashtuke. Wachawi waanze kujipanga mapema. Wewe unaomba maombi ambayo hata kuzimu ushtui. Yaani hata kuzimu anaomba nini? Tumwache kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamkuta mtoto wa Mungu anaombea upako. Baba nipe upako, nipe nguvu. Ni maombi ya watoto wachanga. Nguvu ipo tayari. Amen. Nguvu ipo. Lakini sisi hatuombi nguvu. Sisi tunaomba tutembee na huyu mwenye nguvu. Amen. Nguvu ipo. Mtazame jirani yako, mwambie usiombe upako. Usiombe nguvu. Mapasta wangu, pasta umenielewa? Pasta, umenielewa? Msiombe upako. Eti ukamaliza masaa ukaomba upako. Baba upako, baba upako. Ni maombi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaomba kutembea au kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Maana upako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtake huyu Roho Mtakatifu. Basi. Amen. Atakupa revo ambayo ni ya tofauti sana. Miaka nyuma kuna mtumishi wa Mungu mmoja alitokea aitwa William Branham, ambaye alikuwa na upako kwa kiwango ambacho alikuwa anatembea kama na jua kichwani. Msema alikuwa na upako ambao alikuwa anatembea kama na jua kichwani. Amen. Tena yupo hata kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukienda kuresearch hili jina William Branham unaweza ukamwona. Alikuwa anatembea, yani juu hapa kulikuwa na kakitu kama aina ya kajua au kamwezi. Kwa unakuta anahubiri afu kuna kuwa na kitu kinashuka hapa. Na wanatheolojia wanasema lile lilikuwa ni wingu, sio la kiroho. Nimeona kiroho kabisa malaika wa Bwana ameshuka. No, kimwili kabisa, amen. Wingu kabisa. Unakuta akisimama kuhubiri afu kuna wingu linakuja linakamata juu. Kwa juu yake kuna wingu. Alafu alikuwa na upara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa juu kulikuwa na wingu. William Branham. Ni nini wingu? Wingu ni nini? Wingu ni Roho Mtakatifu. Msema wingu ni Roho Mtakatifu. Na ukitazama asili yake, asili yake ni Roho Mtakatifu. Amen. Upako ni Roho Mtakatifu. Tembea na Roho Mtakatifu mwanangu. Utatembea kwenye anointing ya tofauti sana. Okay, nimalizie na kitu hiki. Kwa nini Musa alienda jangwani? Kwa sababu jangwani kulikuwa na nini? Na mishe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nimalizie kitu hiki. Utashangaa sana. Umbali kutoka Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Yaani umbali kutoka Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Msema umbali kutoka Israeli, I mean Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Lakini umbali wa kilomita 613 walitembea kwa miaka 40. Hebu nielewe kidogo. Umbali wa kilomita 613 walitembea kwa miaka 40. Hebu nielewe kidogo. Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Hebu sema 613.
Lakini kutoka Misri mpaka Israeli, yani kwenye hizo kilomita ili wazimalize 613, walitembea kwa muda wa miaka mingapi? 40. Si naeleweka vizuri? Yaani Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Waisraeli mpaka wafike Misri, I mean Waisraeli watoke Misri mpaka wafike Israeli, manake wazimalize kilomita 613. Kilomita 613 walizitembea kwa miaka 40. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukipiga hesabu kwa miaka 40 katika kilomita 613, manake kwa siku moja walikuwa wanatembea kwa mita 43. Sema kwa siku moja walikuwa wanatembea kwa mita 43. Hebu nielewe kidogo, nisiende mbele. Nielewe kidogo. Kuna kitu cha msingi unatakiwa muelewe Mungu. Misri mpaka Israeli ni kilomita mingapi? 613. Lakini kilomita 613 walizitembea kwa miaka mingapi? 40. Ukipiga mahesabu ina maana kwa kila siku walikuwa wanatembea kwa mita 43. Amen. Kwa hiyo mita 43 kwa kila siku. Pastor, mita moja ina ukubwa gani? Mita moja. Tuseme hii ni mita moja. Njoo hivyo hivyo utupe hiyo idea ya kutokuwa na uhakika, ila kuna kitu tutasikia. Mita moja, mita moja, mita moja. Ndio. Kwa jinsi ujuavyo. Hatua 5 ni mita moja. Kwa tu, kama au ndo wanasema ukifanya hivi ndo mita moja? Alafu ndo inazidi kidogo. Sasa hizi uzipige mara 43 ndo alikuwa anatembea kwa siku moja. Kaka, nashukuru mwanangu. Nimekubariki. Just imagine, yani kwa hatua hizi, amen, alafu uzizidishe mara ngapi? Mara 43. Ndio alikuwa anatembea kwa siku moja wana wa Israeli ili wafike wapi? Misri, I mean Kanaani, Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudie kitu kidogo. Nirudie kitu kidogo. Nirudie kitu kidogo. Kutoka Misri mpaka Israeli ni kilomita 613. Kilomita 613 walizitumia kwa miaka 40 ili wafike, na maana walitembea kwa muda wa miaka 40, kizazi mpaka kilisha, kikaja kizazi kingine ndo akafika miaka 40. Sasa miaka 40 kwenye kilomita 613, maana yake kwa kila siku walikuwa wanatembea kwa mita 43. Maana yake uchukue umbali huu kidogo alafu uzidishe mara 43, ndio walikuwa wanatembea kwa siku moja. Amen. Sasa just imagine, huyu unayemwona mbele yako alitembea umbali wa kilomita 46. Amen. 46 kwa kuomba. Mtazame jirani yako, mwambie 46 kwa kuomba. Sio kwa kupiga story. Yaani unaomba, unatembea kilomita ya kwanza unaomba repa vakaretozia huko unanena tu. Kilomita ya pili rabashakata, ya 20 riko redeze, ya 30 ya 40, ya 46. Bwana akasema sasa basi. Kilomita 46. Amen. Per day. Unanielewa vizuri? Sasa just imagine, mimi nilitembea kilomita 46 kwa siku moja, lakini Waisraeli walitembea mita 43 kwa siku moja. Alafu wao ndo walikuwa wanaongozwa na Mungu. Si naongea na watu. Wao ndo walikuwa wanaongozwa na Mungu. Haya hapa pumzikeni. Wanatembea wanapumzika. Kesho tena wanatembea kilomita 43, I mean mita 43. Wanatembea wanapumzika. Unaweza kaelewa kilomita 613 katika kilomita 46. Amen. Kilomita 46 ni mara ngapi upate kilomita 600? Unaweza kaona ukitimes mara kadhaa tu chapu umeshafikia. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kutembea hata umbali wao, aidha kwa siku kadhaa, hata 4 au 7. Amen. Nikawa nimeenda chapu.
That's why Bible inasema kutoka Israeli mpaka Misri kulikuwa na njia ya mkato ya siku 3. It means kilomita 643 unaweza ukaitembea, 613 unaweza ukatembea kwa siku 3. Amen. That's why Bible inasema hivi kulikuwa na njia shortcut. It means hata kwa siku 3 unaimaliza. Amen. Unanielewa vizuri? Sasa sikutembea labda na usafiri, usije ukaelewa labda nitembea na usafiri. Kilomita ya kwanza ni kwa mguu, mtazame jirani mwambie kwa mguu. Kilomita 46. Alafu bado namtaka Bwana na nguvu zake. Alafu wewe unaomba kidogo tu, baba nini nini, watakatifu wa Mungu nyie. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet Uebert Angel. Anasema siku moja nilielekea Ghana kwenye mlima fulani kwenda kuomba. Akakutana na mtu asiyeshuka mlimani, maisha yake yote ameweka agano na Mungu kubaki mlimani. Anasema akamuuliza, ehe, wewe umekaa hapa mlimani kwa muda gani? Akamwambia nimekaa mlimani hapa kwa muda wa miaka 11. Akamwambia kwa muda wa miaka 11. Kwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 11. Akasema ndio. Kwa hiyo ulikaa mlimani kufanya nini? Ni kuomba. Ehe, malaika wa Bwana wanakutokeaga kila siku? Akasema hapana, mimi nimetokewa mara moja tu. Akamwambia mara moja mwaka ngapi? Mwaka wangu wa 11 ndo malaika akanitokea. Baba, nataka kuona malaika zako. Wewe, kuna mtu aliomba miaka 10, haja wa 11 akiwa mlimani ndo malaika akatoka. Ndio maana kuna maombi tukiomba Bwana waga anatusikia. So, hawa wanatania. Amen. Unanielewa vizuri? Yaani hebu nielewe vizuri. Natamani nipate watu wanaonielewa. Yaani ukinielewa utatembea na revelation kubwa sana duniani hapa. Amen. Kwa sababu nakufundisha revelation ya kukunyanyua usimame katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, nimalizie kwa kitu hiki. Alikaa mwaka wa kwanza kuomba mlimani. Hashuki. Yeye hajui masuala ya network, masuala sijui ya chatting, WhatsApp, Instagram hana. Amen. Muulize mtazame jirani yako, mwambie una WhatsApp. Mwambie una Insta. Mwambie una kiswaswadu. Utamkuta tu ana kasimu. Sasa yeye hana kasimu, hana, yuko mwenyewe. Familia ameiacha huko, ndo ameamua kuishi hivyo basi. Amen. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana. Mlimani, wakati wa mvua, wakati wa jua, hashuki. Maisha yake ni huko huko. Sasa unaweza kuelewa kitu hiki. Maana chakula anachokipata ni chakula cha mlimani, labda matunda. Maana hashuki kwenda kupika, maana kushuka lazima anunue unga, mchele, maana haonani na watu, haonani na watu, labda watu wapande mlimani. Alafu sio mchungaji, ni muombaji. Hey, waombaji mpo wapi? Amen. Unaweza kuelewa kitu? Unaelewa kitu kidogo? Kama unaelewa sema yes, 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 yes. Okay. Kwa muda wa miaka 11 yuko mlimani. Akamwambia, kwa unaonana na malaika kila siku? Akasema hapana, nimeonana naye mwaka wa 11. Alafu yule prophet akasema, afu nakutana na walokole ambao anamwambia Mungu, Baba nataka nikuone wewe. Lakini anaomba, yuko nyumbani, ana chat, ana muda wa kuingia WhatsApp, ana muda wa kuingia Facebook, ana muda wa kuongea. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine mpaka watu wakumisi hivi, kumbe unapatikana hivi, kumbe upo na wewe. Amen. Yeah, niko I'm busy. Uko busy na nini? Asiona mambo mengine, yupo busy na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie hivi, ni rahisi kuwa busy na mitandao ya kijamii, kutazama season, kutazama vitu mbalimbali, katuni, TikTok, vitu vingi, vichekesho, ukaingia huko ukawa busy huko hivi na simu yako busy, mtu akikuona huko kama uko serious hivi, lakini kumbe unatazama kituko kimojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ngumu kuwa busy kwa ajili ya Mungu. Yaani timetable yako ikubana, yaani unahakikisha mimi wiki inaanza mpaka inamaliza timetable yangu imenibana. Nikitoka muda fulani, nikitoka hapa, nikitoka hapa nitaingia church. Nikitoka church nikirudi nitaingia home. Home saa fulani nitakaa kuomba. Muda fulani yaani ratiba inakuwa imekubana. Hey, kwa ajili ya Mungu. Nikitoka kwenye pilika pilika nitaenda hapa, nikitoka hapa ndio wachache sana. Lakini wengi ambao hata ukipita nyumbani kwao una uhakika umkute huko mtaa tatu anaongea na jirani. Tazama jirani yako. Mwambie tunapata rokole wa Mbeya. Umbea umpiti wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umbea unaanzia kwake. Bwana Yesu asifiwe, amen. Unajua kilichotokea nini? Ndio maana nyumbani kwako usikaribishe watu wanaoleta maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sumu kali. Amen. Ishi kwa kumwelewa Mungu na kwa kumpenda Mungu. Okay, nimalizie kwa kauli hii. Kwa hiyo kutoka Misri Mpaka Israeli ni kilomita ngapi? 613. Lakini wao walitumia miaka mingapi? 40. Kwa siku moja walikuwa wanatembea kwa mita 43. Amen. Lakini mimi nilitembea kwa kilomita 46 kwa siku moja, tena haikufika usiku. Amen. Yaani haikufika labda si saa 6 usiku, si saa 8 usiku, si saa 7, si saa 5, si saa 4. Haikufika huko. Ilifika saa 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kilomita ngapi? 46. Sasa unaweza ukaelewa mimi natembea kwa maelekezo ya Mungu, lakini wale walitembea pia kwa maelekezo ya Mungu. Lakini walitaka watembee kwa kilomita, I mean kwa mita ngapi? 43. Unaweza ukaelewa wana wa Israeli kwa ni wavivu kiasi gani. Amen. Ndio maana Bwana alifanya kazi na wavivu duniani. Tazama jirani yako, mwambie jirani, Bwana alifanya kazi na wavivu duniani. Kuna mwanatheolojia mmoja anasema, natamani Musa angeamka nimuulize, hivi ulikuwa na watu wazembe kiwango gani? Amen. Kilomita 43, I mean mita 43, maana uchukua umbali uzidishe mara 43, ndio alikuwa anatembea kwa siku moja, afu anakaa anapumzika. Kila siku anatembea kwa umbali anapumzika. Walikuwa wafikishi kilomita. Kati ya kilomita na mita ipi ni kubwa? Ni kilomita. Kwa unaweza ukaelewa. Amen. Sasa hizo mita 43, kuna bwana mmoja anaitwa Usain Bolt ambazo yeye anaweza akazitumia hata kwa sekunde au kwa dakika kadhaa. Amen. Dakika hata 10, 15, wale wakimbiaji wanazimaliza. Lakini wale ambao walikuwa pamoja na Mungu wanatembea kwa miguu, na kuna mwingine anayekimbia kabisa lakini anawapita. Alafu siku moja walitakiwa tembee kilomita, walitakiwa tembee mita 43, wakazidisha. Mungu akawaambia hivi, wamenizidi hatua, warudishe nyuma. Warudi nyuma. Msafara wote wakaanza kurudi nyuma, wa baba, wa mama, wazee, watu wazima, wote wakaanza kurudi nyuma. Kufika pale Mungu asema, ekeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kuna wakati unatamani uchangamkiwe chap chap. Mwambie lakini kuna mita 43 za kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ulishaipata picha wa Israeli wa sasa wangekuwa ndio wabongo katika hizi kilomita 43, na kwambia wangezimaliza chap. Mimi nakueleza, yani kwa sababu watoto wa Mungu sasa hivi wamefika kwenye ile hali ambayo Bwana mimi nimechoka, mimi lolote tu itakayokuacha liwe. Kuna mtu mmoja nilimhudumia akasema, baba wewe sema tu unataka nini ili tu niseme Mungu muongo. Mimi kila utakachoniambia nitafanya, ili tu niseme tu nimefanya kwa sehemu yangu tu, Mungu mwenyewe bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kweli hakika umechoka kwa hii namna. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Kwa hiyo kuna mita 46, 43 za kutembea kwa kila siku kwa Waisraeli. Hii ni picha halisi. Ukiwa na Mungu kuna aina ya spidi ya wewe na Mungu juu ya mambo yako yote. Mtazame jirani yako, mwambie kuna wakati unatamani umchukue Mungu umrushie mbele ili akuwaishe haraka. Amen. Lakini unajikuta kila siku unakuwa uko slowly hapo hapo, uko hapo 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 hapo. Never give up. Amen. Kuna wakati tunatamani litokee jambo, kama litokee cha cha cha, ningekuwa Mungu ningeweka cha, ningejumlisha cha, ingetokea pap. Amen. Alafu Mungu anakuambia hey, usifanye. Ndio maana Mungu akawaambia wanafunzi, Yes, akasema hata kujiongeza tu urefu wa mikono yenu mnashindwa. Tena akasema jambo dogo la namna hii. Amen. Kujiongeza kimo chenu mnashindwa, ndio maana kuna upako wa kuongezwa kimo. Mtazame jirani yako, mwambie jirani kuna upako wa kuongeza kimo. Mfupi anakuwa mrefu na mrefu anaweza akawa mfupi. Mnene akawa mwembamba na mwembamba akawa mnene. Kuna mwanatheolojia mmoja anasema siku moja akaja mtu mwenye mikono hivi imepishana. Kwa akaambia nyanyueni mikono, mkono uko hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia na wewe umekuja hapa? Akamwambia ndio nimekuja. Akaambia umekuja kufanya nini? Nimekuja kuombewa. Akasema umekuja kuombewa, nataka niponye mikono yako. Akaenda pale akaushika mkono ambao ulikuwa ni mfupi. Akasema kwa jina la Yesu na kuamuru mkono nyoka, refuka kwa jina la Yesu na kuamuru nyoka refuka. Akitazama huko vile vile. Akasema bado. Akajikoki tena. Imeandikwa Kwa jina la Yesu nyoka. Unajua kilichotokea nini? Ule mkono mrefu ukawa mrefu zaidi kupita huko. Amen. Sasa akajikuta ameushika ule mwingine ni mrefu, afu ule mwingine ni mfupi. Kwa hiyo ule uliokuwa mrefu mara ya kwanza ulikuwa ni mfupi, maana ule ulikuwa mfupi ulizidi urefu wa huo. Amen. Ilibidi aseme Bwana, anamwombea huko, anasema hivi, Bwana, Bwana umefanya kitu gani hapa? Mbona nimemharibu mtu? Ni heri mtu angebakia vivyo aseme Bwana hajatenda. Lakini akiondoka hivi atasema mtumishi ameniharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Bwana hapa nifanyaje? Bwana akamwambia hivi, kwa sababu ulisema kwa jina la Yesu sana. Kwa hiyo ukisema kwa jina la Yesu ulikuwa unarefuka. Kwa hizo ni jina zako Yesu zilivyojirudia jirudia. Wale wanaopenda kukemea sana kwa jina la Yesu, zile repetition. Kwa jina, kwa jina, kwa jina, unarefusha, unarefusha, unarefusha. Una expand, una expand, una expand. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kusimama. Sasa unaweza ukaelewa kilomita 613 zilitumiwa miaka 40. Hivi ukipiga mahesabu 613 ni kama kutoka hapa Mwanza mpaka wapi? Kilomita 613. Wana kilomita. Kwa sababu kutoka Morogoro mpaka Dodoma ni kama uko kwenye 100 na amen. Unachezea 100 na karibia 200 na ushare. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo tuseme uchukue kama mikoa mingapi? Minne nadhani. 200, 200 kama minne au mitano. Amen. Yaani utoke distance ya mkoa mmoja utembee kwa muda wa mikoa mitano ndio ufike. Ndio sawa sawa na kufika kutoka Misri mpaka wapi? Mpaka Israeli. Huo ndio umbali. Lakini unaweza ukaimagine walitumia miaka mingapi? 40. Kwa hiyo kwa kila siku alikuwa anatembea kwa mita ngapi? 43. Jifunze kumuelewa Mungu na Mungu, lakini kuna zile hatua anataka utembee. Usimlazimishe Mungu. Kama Mungu anataka utembee kidogo, acha hiyo kidogo, lakini mwambie Mungu, katika huu udogo nataka nikuone. Amen. Kama Mungu anataka utembee katika hatua kubwa, mwambie okay Mungu, hata katika hatua kubwa ila nikuone. It doesn't matter itakuwaje, lakini katika hivyo hivyo unaomba Mungu, nataka nikuone. Shida mara nyingine tunatamani kujiongeza. Ndio maana kwa mtu mmoja akasema hivi, warokole wanashindwa kwenda kwa waganga tu, lakini warokole wasiokuwa na haya waga wanaenda kwa waganga. Lakini wakasema hivi, ikitokea njia nyingine mbadala nje ya Mungu, lakini pia ikaitwa ni sehemu ya revelation kwa Mungu, watu wataingia huko. Nirudie kidogo. Hivi walokole wenye kumjua Mungu hawaendi kwa mganga, ila walokole wasiokosa haya huwa wanaenda kwa mganga. Lakini ikitokea njia nyingine nje ya Mungu kwa idadi ya walokole wa hii mwili wa Kristo, walokole wa mwili wa Kristo. Unajua walokole wengi wako kwenye hali mbaya. Mtazame jirani yako, mwambie vipi? Mwambie vipi? Ambresi imeshafika kwako ya rohoni, umeshabebwa huko maututi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wengi wako kwenye spiritual embrace, wako rohoni, kwenye zile embrace za kiroho, malaika wanawabeba, wanaibeba roho. Jamaa anaweza kafa muda wote. Mungu mtie nguvu basi mtu huyu. Amen. Wanambeba, wanampeleka kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika waponyaji. Si ndio maana anaitwa nani? Anaitwa Jehova Rafa. Amen. Maana yake ni nani? Maana ndani kuna dawa huko. So kuna department ya uponyaji. Kwa hiyo ukitaka uponyaji maana unaingia kwenye madhabahu ya Jehova Rafa. Kwa maana yake wagonjwa wanapelekwaga huko. Roho ni spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wale wagonjwa wa kiroho. Amen. Sasa niongee kitu hiki ambacho kiko sensitive sana. Jifunze kumwelewa Mungu kwenye hatua zako. Mungu haharakishwi. Jambo la kwanza, mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, Mungu huwezi kumgusa, Mungu huwezi kumpiga, huwezi kumsema, wewe umuoni, afu yeye anakuona, yaani umpati kwa chochote. Mwambie jifunze kumwelewa Mungu. Mwambie tembea kwenye hatua za Mungu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninahitaji kutembea kwenye hatua zako. Kuna zile hatua zako Natamani nitembee nazo. Kuna wakati ninakuwa na pressure sana, maana mambo yangu hayaendi vile ninavyotaka. Kuna wakati natamani mambo yangu yaende kwa spidi sana, yaende kwa spidi sana, lakini haiwagi hivyo. Kuna wakati huwa natamani mambo yangu yatembee kwenye hatua za haraka sana, lakini mambo yangu yanaenda slowly. Mungu, nimekuja kwako kusema kwamba haijalishi utatumia spidi gani kunisaidia, hatua gani kunisaidia, tumia Bwana, naamini kwenye huo uwezo wako, kwenye hizo hatua zako nimekubaliana nazo, waweza kunisaidia, waweza kunisaidia. Nitie nguvu Baba, nitie nguvu Baba, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, nitie nguvu niweze kutembea kwenye hatua zako, nisikupe pressure. Mwambie Mungu, sitakupressurize, nataka kutembea kwenye hatua zako, sitakusukuma ufanye, nitataka ufanye kwenye hatua zako. Pale utakapotaka acha iwe hivyo hivyo. Nataka nitembee kwenye ule umbali wako wa kila siku, maana kila siku imewekwa kwenye umbali maalum kulingana na mtu husika. Kila mtu ana umbali wake na Mungu wake katika kutembea na Mungu wake. Mwambie Mungu, nisiharakishe hatua zako, nisiharakishe umbali wako. Mwambie Mungu, nisiharakishe hatua zako. Mwambie Mungu, nisiharakishe hatua zako. Nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu. Lenda vanda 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 vai. Rebado zekerita veteri mando vayema. Nema mama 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 mama. Dejeve kerito vende vikanda mando ji. Jekerikatoritarimo. Menderanto vanda vando vilito viado. Neja karebai. Ora bazaya bore bando viarama. Haderiko ribada zeketia. Derimando jakaramando zia. Yakarabadazaya. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, nisaidie, nisiharakishe hatua zako, nisiharakishe hatua zako, nisije nikakukosea. Huenda nikikuharakisha ninaweza nikakuacha. Huenda nikikuharakisha ninaweza Mungu, ninaweza nikaacha imani yako. Huenda nikikuharakisha ninaweza nikakosea. Huenda nikiharakisha ninaweza nikarudi nyuma, ninaweza nikaanguka. Huenda nikiharakisha ninaweza nikakukosea Mungu, nikaufanya moyo wako uwe huzuni, nikaufanya moyo wako uwe huzuni. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisiharakishe hatua zako. Kama Waisraeli waliweza kutembea kwa mita 43 kwa siku, mimi ni nani Bwana ambaye naweza nikatembea kwenye umbali wako husika katika ulimwengu wa roho ule ulioniwekea? Mwambie Mungu, nipo tayari, nipo tayari kutembea kwenye ule umbali ambao Mungu umenipangia, kutembea kwenye ule umbali ambao Mungu umeniwekea, kutembea kwenye ule umbali ambao Mungu umeniwekea. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Raita zeketia lerato zeve karimondevera erimanda zemandive arabo jeve kerito ve manda ve mandie elemando jekeri paraboza arimanda rimanda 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 rim erido jeve kidia orabazaye keriko rimanda zaye mando zai ribo riba raba raba rindava neri mama manda rimando jeve kedibo rapo jakatara badaza harerererere rande vade rimanda vada manda vai nanda rimanda zaya maya ora manda zaya mando remanda zaya hekaraba zaya kaya. Sitaji kukukosea Mungu kwa kukulazimisha. Likarabadilikotiribatazaya. Sihitaji kwa kukukosea Mungu kwa kukufosi.
Lela manda ramandozia. Nataka nitembee kwenye ule umbali wako. Rabodezeketiriba. Nataka nitembee kwenye ile hatua yako. Lemanda ramandaza. Iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili nikifanyiwa ulimwengu ujue yupo ajibue maombi kweli kwenye hatua zake kweli. Lamanda rabada zakataya. Lebareboriboriboriboriteridarimadazia. Ndarimando jeveke dimanda orabozeke ribareto ziamaya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu unipitishapo, Mungu unipitishapo kwenye kuniapprove, basi Mungu wangu, Mungu wangu, basi Mungu wangu, Mungu wangu, imani yangu isitetereke. Unipitishapo kwenye kuniapprove, basi Mungu wangu, Mungu wangu, imani yangu isitetereke, maana ni kawaida yako kuruhusu mabaya, yale mabaya yaliyopangwa juu yangu, usiruhusu yaniumize, usiruhusu yaondoe imani yangu, usiruhusu nivurugwe. Mwambie Mungu usiruhusu, usiruhusu, usiruhusu. Rekaridirikidijeve indare mama do vekerikodija vantamai andarebarebodojekotize. Emsema kwa jina la Yesu. Huna sehemu nyingine ya kuombea wewe, unanielewa? Una sehemu nyingine ya kuombea. You know hali ulionayo. Una sehemu nyingine ya kuombea. Sehemu nzuri ya kuombea ni madhabahuni. Tazame jirani yako, mbe jirani, huna sehemu ya kuombea, huna sehemu nyingine ya kuombea. Unaelewa ukiwepo nyumbani. Kwa hiyo huna sehemu nyingine ya kuombea. Ukiwepo madhabahuni omba. Amen. Mwambie omba. Mwambie omba. Paza sauti, sema omba. Omba. Yes. Huna sehemu nyingine ya kuombea mwanangu. Unatakiwa uombe ukiwepo madhabahuni. Kwa hiyo usiongee kama mtu ambaye you are so fresh. Amen. Lakini kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka kudeliver. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sina sehemu nyingine ninayoweza kuomba zaidi ya madhabahuni. Sina sehemu nyingine ninayoweza kuomba zaidi ya madhabahuni. Mungu kanisaidie. Mungu kanisaidie. Yale mabaya yaliyopangwa juu yangu, yale mabaya yaliyopangwa kwangu, yale mabaya yaliyopangwa kwa uzao wangu, yale mabaya yaliyopangwa kwenye maono yangu, yale mabaya yaliyopangwa kwenye uchumi wangu, yale mabaya yaliyopangwa kwenye ndoa yangu, yale mabaya yaliyopangwa kwenye afya yangu, Mungu usiruhusu yaniondoshe, usiruhusu niondoshwe, usiruhusu niondoshwe, usiruhusu, usiruhusu, usiruhusu niondoshwe. Mwambie Mungu usiruhusu niondoshwe, usiruhusu niondoshwe, usiruhusu niondoshwe. Rimanda velite veketirima landa ramando zia ramando javanto veletivea andarere keritarimando zukuribadirema amande rimando jakarabodo zia ramando zayama ora bazekiri korimanda zia nerimando japaramando zayemando vea erera karamando zayamando vayama orebode jevekeri korida jevekeri tarama andarimando ziaramando vayeba yekaribadazaya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, upako wa Roho Mtakatifu ukanifunike kuanzia juu tosini mpaka chini unyayoni. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, upako wa Roho Mtakatifu ukanifunike kuanzia utosini mpaka unyayoni. Sema kwa jina la Yesu, upako wa Roho Mtakatifu ukanifunike kuanzia utosini mpaka unyayoni, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama. Upako wa Roho Mtakatifu ukafunike familia yangu, ukafunike uzao wangu. Upako, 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 upako wa Roho Mtakatifu ukafunike, ukafunike, ufunike mara pangu, ufunike mara pangu. Hebu jifunike na upako wa Roho Mtakatifu. Nerimandaza ye bareto jeveke rimandaza erimanda vayento vea mandozia ramandos.
Nderimando jevekeri korimandaza. Orimande ribare bore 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 kedi jeketi rimamama. Mare ribade lebade jeve mande via. Manda ramanda zimanda mandama. Hindere bode jevekeri bode mandama. Nerimanda ramanda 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 ma. Nekerida ribade zekeri bada zayama. Era mama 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 mama. Henda ribodo zekeri karamanda rimando ziyama. Hende ribarabarabo zekeri karamando za. Mwambie Mungu nahitaji msaada wako. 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 Mwambie nahitaji msaada wako. Nipo kwenye wakati wa msaada wako. Nahitaji unisaidie. Nahitaji msaada wako, msaada wako, msaada wako. Prayer, prayer, prayer. Heri mama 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 mama. Leke like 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 litoma. Merinde vekeri kodo jevekeri mando zayama. Oramande rimando japaramanda zaya. Rekeri karabata ramando ziyama. Nerinde rinde rindo vekeri to javanta manda zaya. Ekaraba shakaraba dori badazaya. Eramando ziarabo japarabo diarama. Peripora bazaye mando verinta mando vea. Oziaramando verinta ramanda vilendimaya. Onde kianda vaendo verikori badazayama. Urebosa karamando vekeri tori badazaya. Enderiaramando jeperi parabadazayamaya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema.